Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Mei 18, 2024 siku ya Jumamosi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Inaanza na habari ukurasa wa pili, inasema ziara ya Rais Samia Ufaransa za matunda. Ziara ya Rais Samia Ufaransa ya za matunda. Na ukurasa wa 4, Makonda asema naogopa kurudi mtaani ni kugumu. Huyo ni Makonda asema naogopa kurudi mtaani ni kugumu. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Wadau wasema wa Tanzania bado wanahitaji katiba mpya kwa amani. Wadau wasema wa Tanzania wanahitaji katiba mpya kwa amani. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 wa gazeti lako la Nipashe. Lakini kuna habari kubwa inayosema askofu mkuu ajinyonga. Askofu mkuu ajinyonga kisa madeni na mgogoro. Askofu mkuu ajinyonga kisa madeni na mgogoro. Wabunge wacharuka ushoga ulawiti ndoa za jinsia moja. Wabunge wacharuka ushoga ulawiti ndoa za jinsia moja, wataka sheria na makosa kujamiana ifumuliwe. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili. Na Tundu Lissu akabidhiwa gari baada ya miaka 7. Tundu Lissu akabidhiwa gari lake baada ya miaka 7. Hiyo ni habari inaendelea kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti ya Nipashe, tuangazie gazeti lako la Mwananchi. Kwenye gazeti la Mwananchi ni habari ya Tundu Lissu akabidhiwa gari lake baada ya miaka 7. Lakini usitishwaji wa uvuvi ziwa Tanganyika wapaisha bei dagaa. Usitishwaji uvuvi ziwa Tanganyika wapaisha bei ya dagaa. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi. Askofu ajinyonga akitaja madeni. Askofu ajinyonga akitaja madeni. Lakini wadau mguu sawa nishati safi ya kupikia. Hiyo ni habari, picha ikionyesha mama akipuliza kuni, akitoka kwenye kuni na akaingia kwenye mkaa, lakini sasa yupo kwenye gesi. Wadau mguu sawa nishati safi ya kupikia. Mtifuano rasmi Chadema kuwania uongozi wa kanda. Mtifuano rasmi Chadema kuwania uongozi wa kanda. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Demokrasia na lenyewe kwenye kurasa mbili inaandika mikataba iliyosainiwa Ufaransa, hofu ya tanda. Watanzania 32,000 hufa kila mwaka kwa kutotumia nishati safi. Msigwa Sugu wenje vitani kusaka ujumbe wa kamati kuu. Na hatimaye Lissu apewa gari lake. Waziri Gwajima aomba bajeti ya shilingi bilioni 67.9 Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Na ACT Wazalendo, jeshi la polisi magereza wachunguzwe. Hao ni ACT Wazalendo watoa neno, jeshi la polisi magereza wachunguzwe. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Demokrasia. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti Demokrasia, tuangazie gazeti lako la Habari Leo. Gwiji la habari kwa asubuhi ya leo inaanza na habari inayosema askofu ajinyonga kwa madeni. Hiyo ni habari ukurasa wa 3, askofu ajinyonga kwa madeni. TMA yahadharisha ujio wa kimbunga Larry. Hiyo ni habari ukurasa wa 4, TMA yatahadharisha ujio wa kimbunga Larry. Lakini fuara za Samia za washika wapinzani na mabalozi. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini bado kuna habari inayosema ushiriki wa Samia nishati safi walipa. Ushiriki wa Samia nishati safi walipa. Dr. Mwinyi asisitiza mazingira mazuri ya uwekezaji. Lakini Kikwete, viongozi wajibikeni mwache alama. Huyo ni Kikwete asema viongozi wajibikeni mwache alama. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuna habari ukurasa wa pili, mikopo makundi maalum ya iva. Gazeti lako la Habari Leo nakuletea mikopo makundi maalum ya iva. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Habari Leo. Na kwenye gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge kwa asubuhi ya leo, habari kubwa ni uboreshaji daftari wapiga kura mambo mapya. Uboreshaji daftari wapiga kura mambo mapya. Mkurugenzi Namki aeleza hatua muhimu, wafungwa sasa kuandikishwa ni waliohukumiwa kifungo cha miezi 6. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini wanaotaka kurekebisha daftari watakiwa lazima wawe na namba ya NIDA, mfumo wa OVRS kumwezesha mpiga kura Kuboresha taarifa mtandaoni. Lakini vikundi akaunti ya NMB yatua bungeni. Vikundi akaunti ya NMB yatua bungeni. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga. Na tukiangazia kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania na lenyewe kurasa mbele inaandika ukeketaji bado tatizo Tanzania. Ukeketaji bado ni tatizo Tanzania. Na Jafo atoa mrejesho mkutano wa nishati safi Ufaransa. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Taifa Tanzania, uzalendo kwanza. Kwenye gazeti la Mwanahabari na yenyewe kurasa mbele inaandika Dr. Tulia akutana na viongozi wakuu ofisi za IPU Geneva. Jamii yakumbushwa kulinda miradi ya serikali. Lakini serikali yaanika mafanikio ya mkutano nishati safi Ufaransa. Tanzania China zaingia zama mpya ya kidemokrasia. Tanzania na China zaingia zama mpya kidemokrasia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana sasa na kurasa za mbele za magazeti nchini Tanzania, tuangazie kwenye michezo na burudani ndani ya magazeti mbalimbali nchini Tanzania. Tunaanza na gazeti lako la michezo, gazeti la Mwanaspoti linaanza na habari inayosema Yanga yatisha Simba. Yanga yatisha Simba, lakini yote anabeba. Ni nani huko? Ni Uingereza. Mabosi wanahaha mchezo wa 2-1 watajwa. Mabosi wanahaha mchezo wa 2-1 watajwa. RP na Hodha Stars. Rest in peace na Hodha Stars ni miaka 20 kitandani. Huyu ni nguri mchezaji wa zamani wa Taifa Stars. Ni nani huyu? Basi pata gazeti lako la Mwanaspoti kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Habari Leo linaandika habari kubwa ni Simba ya ibana mbavu Azam. Ni baada ya kushinda goli 1-0 dhidi ya Dodoma Jiji hapo jana. Lakini Azam Coastal ni vita kombe la FA leo. Ni Azam na Coastal ni vita kombe la FA leo. Majaliwa michezo inaleta amani. Huyo ni Kassim Majaliwa, waziri mkuu, wasema michezo inaleta amani. Kwenye gazeti la Mwanahabari kurasa za mchezo naandika Fredi aiongoza Simba kuchukua pointi 3 Dodoma. Yanga yatua Arusha kuiwinda Ihefu nusu fainali shirikisho. Lakini Majaliwa ni michezo nyenzo muhimu inayodumisha amani. Hilo ni gazeti la Mwanahabari kurasa za michezo. Na kwenye gazeti la Wamachinga kurasa za michezo linakia Simba yaichapa Dodoma Jiji goli 1-0. Yanga Ihefu hapatoshi CRDB FA kesho. Geita yapiga hesabu ya kubaki ligi kuu. Geita yapiga hesabu ya kubaki ligi kuu. Hiyo ni gazeti lako la Wamachinga kurasa za michezo. Na gazeti la Nipashe na yenyewe kuna michezo, Simba ya gomea dau la Chama, yafunguka iko tayari kuachana naye, yaikamata Azam FC. Yanga na Azam FC hesabu FA Cup. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tuangazie gazeti lako la Taifa Tanzania na lenyewe kuna michezo lina habari gani? Inaanza na habari inasema Simba yaifikisha pointi 60, yaikanda Dodoma Jiji goli 1-0. Yanga kamili yatua Arusha kibabe kuikabili Ihefu kesho. Presha kumaliza nafasi ya 4 ya mtesa kocha wa KMC. Hiyo ni habari ukurasa wa 14. Hiyo ni sema presha kumaliza nafasi ya 4 ya mtesa kocha wa KMC. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti ya Taifa Tanzania ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.